Haya masiku ni matukufu. Masiku kama haya kadhalika, katika mambo ambayo kwamba yapatikana katika masiku kama haya ni kudhahi katika siku ya Idi. Kwa kuwa kudhahi ni siku ile ya Idi, kudhahi yaanza siku ile ya Idi baada ya swala ya Idi. Kudhahi ni kutinda mnyama, ni sunna ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesisitiza sana, na akatwambia mtu hufutiwa madhambi kwa damu ile ya kwanza inayoteremka wakati akitinda. Kutinda ima utinde mbuzi mwenye miezi miwili, miaka miwili kwenda mbele, au kondoo mwenye mwaka mmoja kwenda mbele. Na kutinda ikiwa ni ng'ombe ataka miaka miwili kwenda mbele. Na ng'ombe waweza kushirikiana watu saba mkatinda. Na ngamia miaka mitano kwenda mbele mwaweza kushirikiana pia watu saba. Ng'ombe watu saba na ngamia watu saba. Ama mbuzi ni mtu mmoja na kondoo ni mtu mmoja. Mbuzi na kondoo bora, kondoo bora kushinda mbuzi. Ila watu hawapendi kwambia kondoo kutia maradhi, kondoo hutoa maradhi, hatii maradhi, lakini watu hawapendi. Lakini kisharia waona kondoo umeambiwa mwaka mmoja atosha. Mbuzi hatoshi wa mwaka mmoja, mpaka lazima miaka miwili, kwa sababu kondoo wa mwaka mmoja ashakamilika. Mbuzi huwa bado hakijakamilika, nyama yake haijashikana wa mwaka mmoja. Na kuna mbuzi ambao hawafai, kama alivyosema Mtume swalla sallam, la yajuzu fil adhahi arba'atun, wanne hawa hawafai. Al-aura albayinu auruha, kipofu ambaye kipofu haoni, mbuzi kipofu, kondoo kipofu hafai kutindwa katika udhia. Wal arja albayinu arjuha, kiguru hafai, mbuzi kiguru hafai. Kadhalika alokatwa mguu, umekatwa kabisa ule mguu, katwa guu lake, hafai. Wengine na wanne alokatwa kama ni kondoo amekatwa tako lake, futwa lile tako, pigwa panga, memeweza kuishi pia huwa hafai. Kwa hiyo ni lazima uangalie hayawani ambaye hana ila. Sasa hapa nataka kutanabahisha maudhui masala haya. Yule ambaye kwamba ana azma kwamba mara hii ni mimi nataka nitinde, ni uzuri ujitindie wewe mwenyewe, na ni uzuri pia ikiwa una uwezo uwatindie watoto wako, mke wako, babako, mamako, ni uzuri, ni sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni rahma, aliwahi kutinda, akatinda akasema huyu ni wangu, akatinda akasema huyu ni wa familia yangu, kisha akatinda akasema huyu nimewatindia katika kila ummati Muhammad ambaye hana uwezo wa kutindia, mimi nimemtindia leo. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Utapata wapi mtume kama huyu? Angalia anavyosikitikia, kuna umma katika ummati wangu hawawezi kutinda, mimi nawatindia. Lakini akatutaka na sisi mwenye uwezo atinde kwa mwaka mara moja, atakiwa udhahi wewe. Na ni uzuri ikiwa wewe mwenyewe wajua kuchinja, chinja mwenyewe. Hata kama mwanamke ajua kuchinja, ni uzuri achinje mwenyewe. Unajua katika sharia hakuna masala mwanamke hafai kuchinja, mwanamke hafai kuchinja. Na kuna wanawake wengine ni mahodari kutinda hata kushinda sisi wanaume. Kuna wanaume hataki aona kuku utindwa lazima afunge macho, hawezi kuona damu kutoka. Sasa ikiwa mwanamke ajua mwenyewe kutinda, lakini ni hayo mbuzi, sio utinde kuku, mbuzi au kondoo. Ajua kutinda atinde mwenyewe. Hajui ahudhurie kule kutinda, ahudhurie yani aweko pale sehemu ya wakati ule akitindwa. Sasa wale watakao kutinda, walotiania wataka kutinda udhiya, ni uzuri mwezi ukiandama tu. Sikiza vizuri hapa, wewe una azma mara hii inshallah nitaka kutinda, ni uzuri mwezi ukiandama tu ujizuilie, kama hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim na wengineo wameipokea ila Bukhari peke yake, lakini maimamu wengi wameipokea hadithi hii ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha hallat alaikum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhahi falyamsik an adfarihi wa sha'rihi. Ukiandama mwezi wa Dhulhijja na mmoja wenu ikiwa ataka kuchinja, basi ajizuilie asikate kucha wala asikate nyele. Si uzuri.
Madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal ni haramu, ama madhhabu yetu sisi Imam Shafi ni karaha. Hutakiwi unyoe, hutakiwi ukate kucha mpaka baada ya kutinda. Ukitinda na wewe nenda katinde yenyewe, ukitinda na wewe tinda kucha. Kwa nini? Mtume swalla sallam hakuelezea kwa nini, amesema faliyumsik, ajizuilia, wewe jizuilia. Wanazuoni wamekuja wakasema lengo kwa sababu uzito ulionao wewe ule mnyama atakwenda kukushuhudilia. Sasa hutaki upunguze hata nyele, yani itakushuhudilia na kila kitu kilioko mwilini wako kwa kadiri ya vitu vilioko mwilini. Ukipunguza nyele umejipunguzia vitu wewe. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo ni sunna, ni sunna, ni katika sunna kwa anayeazimia kutinda asikate nyele, subiri Idi mara hii wewe utanyoa baada ya kuswali Idi. Manake kule kutinda huwa baada ya swala, haifai kutinda kabla ya kuyaswaliwa. Ni lazima uhakikishe kutinda iwe baada ya swala, kwa sababu ukitinda kama katika hadithi Mtume swalla sallam asema man salla salatana wa dhabaha dhabihatana, yule atakayekuswali na sisi kisha akachinja, fadhaka shatun udhiya. Ama yule atakayekutinda kisha ndio akaswali, fadhaka shatu lahmin, huyo ni mbuzi wa kula tu. Na ni uzuri katika ule mbuzi wa udhiya ugawanye mafungu matatu kama ilivyokuja katika hadithi. Fungu moja ikiwa si hukuweka nadhiri, watinda ni sunna tu. Ama nadhiri ni kule kusema nimeilazimisha nafsi yangu mara hii ni kuchinja, pale itakuwa ni lazima uchinje. Lakini la, wewe mwenyewe mimi nimeweka azma mara hii na mimi nitatinda, upate zile thawabu. Ugawanye mara tatu. Fungu moja wape maskini, fungu moja kula wewe, fungu moja eka akiba ule siku nyingine. Ilikuwa kula wewe. Wengine wakatuambia la, mafungu matatu, mmoja wape jamaa zako, mmoja wape maskini, mmoja jilie wewe mwenyewe. Na yafaa kuchinja siku hizi tatu, yani mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, mpaka mwisho wa mwezi 13 ndio mwisho wa kuchinja. Kwa hiyo waweza kuchinja kama mko watu wanne nyumbani, siku ya kwanza akachinja mmoja, siku ya pili akachinja wa pili, siku ya tatu akachinja watatu, siku ya nne akachinja wanne, na nyote ni sawa sawa. Hakuna ami basi nitaka ile siku ya Idi ndio mimi. Atindao mwezi 13 na atindao mwezi 10 ni sawa sawa, hakuna tofauti katika thawabu, kwa sababu zile siku zote ni siku za kufanya nini? Za kudhahi. Shati tufahamu, manake wengine kila mmoja, wengine wana mbuzi karibia 10, hutinda wote siku ile, kisha akawahuzengea henda nyumba hii hodi, kuna friji neke ya nini, simweke hai. Tinda siku ya pili, leo tinda wawili, kesho wawili, kesho kutwa wawili.